Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumemaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akubali na apokee funga zetu, akubali na apokee ibada zetu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na kwa sura hiyo hiyo, kwa sababu jambo hili ndilo jambo ambalo yeye Mwenyezi Mungu alilitaka kwetu kwa lengo la kuwa sisi tukilifanya kisawa sawa tutafikia daraja ya kuwa wacha Mungu, kama alivyosema katika aya iliyofaradhisha saum pale mwisho, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na takwa au ucha Mungu maana yake ni kushikamana na amri za Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake, na kwamba huu ndio wasia ambao Mwenyezi Mungu anatuambia uliwahusu wale wa mwanzo wetu na utaendelea kutuhusu mpaka wale wa mwisho wetu. Mwenyezi Mungu anatuhusia na anatutaka sisi tuwe wacha Mungu. Tafsiri nyepesi ya ucha Mungu ambayo wanazuoni wametusaidia, wakatuambia ucha Mungu maana yake ni kuhakikisha wewe pale ambapo Mwenyezi Mungu hataki kukuona usionekane, na pale ambapo Mwenyezi Mungu hataki kukukosa usikosekane. Kwa hiyo ndio maana ya ucha Mungu. Wajtahid an la yaraka maulaka haithu nahak wa alla yafqidaka haithu amarak. Ucha Mungu ni wewe kufanya jitihada kwa pale ambapo Mola wako hataki kukuona usionekane, pale ambapo Mola wako hataki kukukosa usikosekane. Na ucha Mungu una faida nyingi Mwenyezi Mungu ametutajia ndani ya Qur'ani. Miongoni mwa faida ni kufaulu na kustahiki kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Pale alipotuambia inna lilmuttaqina mafazan, hakika wale wenye kumcha Mungu ndio wenye kufaulu. Faida ya ucha Mungu ni kupendwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura Al-Imran, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kumcha Mungu. Faida ya ucha Mungu ni kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Upamoja huu ni maalum kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi sote popote pale tunapokuwa. Anatuambia wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yeye yuko pamoja na nyinyi popote mnapokuwa. Ule upamoja wa sisi na Mwenyezi Mungu popote tunapokuwa, anatufahamisha ili tuwe na tahadhari, tusije tukafanya yasiyompendeza tukiamini kwamba hayuko pamoja na sisi. Lakini kuna upamoja maalum wa Mwenyezi Mungu na wacha Mungu. Huu ni daraja nyingine na ni sifa na ni faida maalum. Anatuambia katika Suratul Baqara aya ya 194, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, najueni kuwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wacha Mungu. Kwa hivyo ucha Mungu faida zake ni nyingi, lakini kinyume cha ucha Mungu ni kupata hasara. Tumefaradhishiwa saum ili tuwe wacha Mungu, na tukifunga kisawa sawa Tukasimama kwenye namna Mwenyezi Mungu alivyotaka, hapana shaka yoyote tunakuwa miongoni mwa wacha Mungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza maneno haya kwa kutuambia khaba wa khasira, amepata khasara na ameangamia. Man adraka Ramadhana, ambaye ameidiriki Ramadhani kama sisi, kisha Ramadhani ikaondoka, falam yughfar lahu, halafu akawa hakupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Huyu maana yake hakupata ule ucha Mungu. Na kipimo kinaanza leo kuwa je, tumepata daraja ya ucha Mungu au la? Tumesamehewa makosa yetu au la? Kwamba tutabaki tulivyoishi ndani ya Ramadhani au leo ndio tunaagana na yale yote mema na mazuri tunakwenda kufanya sio yapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, na kwa kuwa hatuna ucha Mungu tunaamini kuwa Mwenyezi Mungu hatuoni wala hayuko pamoja na sisi. Tukienda huko tumepata hasara. Neno hili hasara limekuja katika Qur'ani mara 65 katika maumbo tofauti tofauti. Miongoni mwa mara hizo ni katika Suratul Kahfi aya 103 mpaka 104. Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'malan, waambie, je, niwape habari juu ya wale ambao matendo yao yamekuwa ni hasara tupu? Kisha akawataja hao ambao matendo yao ni hasara, hakuna walichopata. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao mbio zao na nyendo zao katika maisha ya dunia zimekwenda kombo, wamepotea. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wamepotea lakini wenyewe wanadhani wanafanya mazuri, yale wanaoyafanya Mwenyezi Mungu anayapenda. Maana yake pia ni kuwa huyu ambaye kwenye Ramadhani aliacha ulevi, kwenye Ramadhani aliacha uzinifu, kwenye Ramadhani aliacha machafu yote, kwa kuwa Ramadhani imekwisha leo anarudi kwenye mambo yake. Wapo wanaofanya hivyo, wanadhani ndo wanafanya sawa sawa, wanadhani wanafanya vizuri, kumbe hawa ni katika wale waliopata hasara. Mwanadamu kwa kawaida akipoteza kitu chenye thamani, hasara yake inakuwa kubwa sana. Lakini Mwenyezi Mungu anatufunza waliopata hasara ya kisawa sawa sio wale waliopoteza mali, vyeo, hadhi na vitu vingine, bali hasara waliopata hasa ni hawa ambao wanafanya matendo wakiamini wanafanya vizuri, kumbe matendo yao hakuna kitu ndani yake. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwa watu hao. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man yakfur bil imani faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia amepata hasara yule mtu ambaye Ramadhani imeingia na kisha ikatoka na alafu yeye ikawa hakupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na alama ya kutopata msamaha ni kwamba Ramadhani imeingia, imemkuta anayo mambo fulani asiyoyapenda Mungu, akayazuia, na kisha ilipotoka haikumbadilisha, anaendelea nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatueleza kuwa sisi wanadamu tumegawika katika makundi mawili. Kuna kundi la wenye kupata hasara na kuna kundi la wenye kupata faida. Pale alipotuambia katika suratul Asri, wal asri innal insana lafi khusrin. Anaapia wakati wa alasiri, na anachokiapia ni kwamba hakika mwanadamu yumo katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa ambao hawamo katika hasara ni kundi la wale walioamini na wakatenda matendo mema. Sio katika kipindi fulani tu, lakini wameamini na wakatenda mema kipindi chote cha maisha yao. Kisha wakahusiana haki kweli. Wafasiri wengine wakasema kuhusiana haki hapa maana yake kushikamana na Qur'ani. Watawasau bisabri, na wakahusiana kusubiri. Na wanazuoni wakasema kusubiri kumegawika mafungu matatu. Kuna kusubiri katika yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu, ambayo mengine kibinadamu yanaonekana mazito, magumu, lakini kwenye kusubiri ndo kwenye fadhila. Kusubiri katika mitihani na misukosuko ambayo mja humfika, na kusubiri katika kuacha maasi, kwa sababu yako maasi mengine yanavutia, yanapendeza, kila mtu anafanya, wewe tu ndo ufanyi, utaonekana vipi? Unaposubiri ndani yake kuna faida kubwa ya kuthibitisha kwamba wewe ni miongoni mwa wale walioamini na wakatenda yaliyokuwa sawa sawa. Kundi lililopata hasara hili limeharibikiwa. Kundi lililopata faida ndio kundi la sawasawa. Allahumma ja'alna minar rabihin, Mwenyezi Mungu tujalie tuwe katika wale waliopata faida. Sifa ya kupata faida ni ucha Mungu. Utaona ndiyo maana Mwenyezi Mungu katuletea funga hii ili tufike kwenye sifa hiyo tupate faida. Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'ani sura Al-Imran aya 198, anasema lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini wale ambao wamemcha Mola wao, yani wamekuwa wacha Mungu, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu, hao malipo yao ni mabustani yanayopita chini yake mito, khalidina fiha, wakae humo milele. Na malipo hayo wanayopewa nuzulan min indillah, hiyo ni kukaribishwa, ni karama, ni makaribisho, mapokezi mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama indallahi khairun lil abrar, na yote yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ndiyo mambo bora hasa kwa watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Kwa kuwa kusudio la saumu ni kumcha Mungu, ili tuwe wacha Mungu, na malipo ya wacha Mungu ndiyo haya. Mwenyezi Mungu kwa kuyasema haya na kutuletea funga, Ametupa upendeleo maalum. Tuthibitishe kwamba tumetumia vizuri upendeleo huu. Leo Ramadhani imemalizika, tuendelee kuishi katika maisha yale yale ya kumwamini Mwenyezi Mungu, kutenda mema na mabaya kuyakimbia. Hasara kubwa kabisa ni hasara ya dini, sio hasara ya mali, sio hasara ya cheo, sio hasara ya chochote, kwa sababu hasara ya dini inashikamana na maisha yetu ya milele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani, katika surati Hud, kwamba sisi wanadamu tuko makundi mawili. Anaeleza, anasema yauma yati la takallamu nafsun illa biidhni. Anaeleza kwamba siku ya Kiyama ni siku ambayo hakuna nafsi yoyote itazungumza, hata mitume, isipokuwa kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Lakini mbele anasema faminhum shaqiyun wa sa'id, katika sisi wanadamu kuna wema na kuna waovu. Makundi ni mawili tu. Ukipata hasara maana yake unaingia katika waovu. Na je, kule upande wa kuwa katika waovu kuna muda inakuwa tayari inabadilika. Katika aya inayofuata Mwenyezi Mungu anasema fa amma alladhina shaqu, ama wale ambao waliopata hasara wakawa kwenye kundi la waovu, fa finnari, hao wanaingia motoni, lahum fiha zafirun wa shahiq, humo ndani ya moto, kwa adhabu ya moto ilivyo, watakuwa wakitoa sauti za maumivu, moja inatoka kwenye koo na nyingine inatoka kwenye kifua. Khalidina fiha, wakae humo milele. Madamati samawatu wal ardhi, muda wa kudumu mbingu na ardhi. Ndio maana hasara ya dini ndio hasara kubwa, kwa sababu inashikamana na maisha yetu ya milele. Wa amma alladhina suidu, Mwenyezi Mungu anasema ama wale ambao ni katika kundi la watu wema, hawa hawakupata hasara, wametumia vizuri funga ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani wakaendelea kuishi katika utaratibu huo. Fa fil jannati khalidina fiha, hawa wataingia peponi wakae milele. Maadamati samawati wal ardhi, muda wa kudumu mbingu na ardhi. Kisha mwisho wa aya Mwenyezi Mungu anasema ataan ghaira majdhudhin, hiyo ni zawadi wanayopewa ambayo haina mwisho, haina kukatika. Kwa hivyo lazima tuwe na tahadhari sana, tusije tukapata hasara katika dini. Na hasara katika dini ndio hasara inayodumu milele. Mwenyezi Mungu anaieleza hii pahala pengine katika Qur'ani, kaiita hii ndio al-khusranul mubin, total loss, yani kupotea kulikokamilika kabisa. Anasema katika surati Zumar, qul, sema, waambie, innal khasirina, hakika waliopata hasara, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, ni wale waliopata hasara kwanza wao wenyewe, kisha wakawasababishia kupata hasara waliowafuata, watoto wao, jamaa zao, ndugu zao, rafiki zao, kwa sababu kwa kuwa wao wamepata hasara kwa kupotea, wakawapoteza na waliowafuata. Jikague vizuri nyumbani kwako. Ramadhani imemalizika, wewe haumo katika waliopata hasara na anayewapoteza wengine. Pengine sasa ile baa ndani ya nyumba ndo unairudisha. Pengine sasa maisha ambayo watoto wako watakuiga ndo unayarudisha. Kwa hiyo hasara haiwi kwako tu, lakini hasara unawasababishia na wanaokufuata. Mwenyezi Mungu hasara hii anaiita katika aya hii, anasema ala, jueni, dhalika huwa alkhusranul mubin, hiyo ndiyo hasara iliyokamilika kabisa, ya wazi wazi, haina kupungua. Pahala pengine Mwenyezi Mungu anapiga mfano, Anasema ulaika alladhina ishtaraw dhalalata, mke ambaye aliishi wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa akili zake hazikuwa nzuri, alikuwa na utaratibu wa kufuma kile anachokifuma. Anaanza asubuhi anapata tabu kubwa katika kufuma, alafu ikifika mchana kashafuma kile kitu kizuri, anapata tabu nyingine kufumua. Ikawa hayo ndiyo maisha yake. Mwenyezi Mungu anatuasa tusiwe kama huyo, bali aliposema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msiwe kama yule mwanamke ambaye anafuma baada ya kuwa kile alichokifuma kimeshakaa vizuri kinapendeza, anafumua. Ametaabika kwenye kufuma, anataabika kwenye kufumua. Tumetaabika kwenye funga ya mwezi wa Ramadhani, leo imemalizika, tunataabika kwenye kufumua. Mwenyezi Mungu anatuambia tusiwe hivyo. Kwa hiyo tujiangalie sana, tusiingie katika upande wa kupata hasara, hasa hasara ya dini. Yoyote kati yetu anayejua vizuri biashara anahangaika kila namna kuhakikisha hapati hasara, na akipata hasara anaumia. Sasa kwa namna ile ile unavyohangaika kukwepa usipate hasara kwenye kazi yako, tumia spiriti hiyo hiyo kuhakikisha upate hasara katika dini. Tumia spiriti hiyo hiyo kuhakikisha husababishi hasara kwa watoto wako, kwa sababu hasara ya watoto wako ni hasara ya kwako. Tunaambiwa siku ya Kiyama watu watalipwa tayari. Mzazi atakuwa pengine kalipwa thawabu nyingi, kisha waje watoto wake pale wamwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbana khudh haqqana minhu, e Mola wetu chukua haki zetu kutoka kwa huyu mzazi wetu. Innahu lam yu'arrifna ma yajibu alaina min haqqi, kwa sababu huyu kule ulimwenguni kule sisi hakuchukua jitihada yoyote ya kuhakikisha sisi tunajua haki zako Mola wetu, ilhali ulitumia gharama kubwa sana kumpeleka kwenye shule unayoamini ya sawa sawa, inatoa security na kugarantii maisha yake, na una hakika kwa shule ile hata ukiondoka ulimwenguni ataishi vizuri. Lakini hukufanya jitihada kama hiyo kuhakikisha anajua dini yake, kuhakikisha anajua mambo gani Mungu anayataka na mambo gani hayataki. Kul, waambie, Mwenyezi Mungu anasema innal khasirina, wale waliopata hasara kikweli kweli, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, ni wale ambao wamepata hasara kwenye nafsi zao katika dini, kisha ni wale ambao wamesababisha hasara kwa wale waliowafuata. Ala, jueni, dhalika huwa alkhusranul mubin, hiyo ndiyo total loss, ndiyo hasara ya sio ile ya mali, sio ile ya biashara, sio ile ya kwenye kazi yako. Hasara ya kweli ni hii. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaoishi katika ulimwengu kuhakikisha wanakimbia kupata hasara katika dini. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك عما يوصيب ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آت نفوسنا تقواها Wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ahsin aqibatana fil umuri kulliha wajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Eid Mubarak.